Five Subarus, eh? And three lorries zinaitwa nini, Mariamu, zikiwa zimejaa nini, masked policemen in civilian armed, eh? Just for one man mwenye mlisema mtamuimpeach na 2 weeks, eh? After 2 weeks, after 3 months atakuwa amesahaulika, atakuwa anachoma makaa. Saizi ni nyinyi mnachoma makaa. The whole cabinet, CSS, deputy president, president, the whole government. Nao kazi yao ni mandate yao kubwa ni Rigathi Gachagua to tame him. Kwa nini? Kenyans are tired of you. Eh? Hakuna kazi ingine inafanyika. Yani hata mconcentrate na hakuna looting Gachagua, looting Gachagua, looting Gachagua, hakuna kazi ingine. Mbona jana ati juu ya statement. Statement gani? Statement yenye alisema, and I want to read this statement. If the IEBC tries to rig 2027 election, there will be no country called Kenya. This is true. I have told someone even before aseme. Why? Because Kenyans are tired. Kenyans are tired of you. There is no Kenyan who will stand William Ruto getting the second term. Why? Will we give William Ruto another term to kill people, young people? Will we give William Ruto another term to loot our nation to its feet? Will we give William Ruto another term? Who will give William Ruto another term? Eh? To bring down our education system. Who will give Ruto another term to bring down our health system? Ni nani atampatia? Saizi stima zimepanda, gharama ya maisha, maji imepandishwa kila, ukiangalia palita venye tulikuwa imepanda. Nani atapatia William Ruto another second term? Nani? Kenyans are angry with you kabisa kabisa, na ndio maana Rigathi anasema 2027 ukijaribu kuiba election, no one will stand to be ruled na William Ruto for the second term. Kenya itakuwa na hivi venye anasema ni ukweli, venye anasema ni ukweli. IEBC isijaribu, cause hata sijui, imagine William Ruto will be defeated na a margin of more than 3 million. Na hata kama ataenda kwa election, haki ya Mungu, kama hatakuwa mwisho atakuwa namba 3. Sasa uniambie, nimesikia mkisema saizi si alitoa chama DCP, mnasema ni ya tribal party, yani mmetoa propaganda, yani hakuna kazi nyingine. Hadi deputy president anapigiwa saa 7 ya usiku toa statement, anatoa statement. Hakuna kitu kingine, yani kutoa propaganda, kufanya nini? Wakenya si wajinga. Kenyans knows, Kenyans wanajua what is happening. Kenyans are not stupid. Kenyans are not stupid. They know the meaning of the state and that is true. Na mimi nasema ni ukweli, kwa sababu hata mimi I cannot stand William Ruto ruling another 5 years in this country. Tutakuwa wapi? Will we have a nation? Mtu ana grab kila kitu, mtu anaua, mtu anafanya nini? Will we have a nation here tukimpatia another 5 years? Ati mnasema mna threaten Rigathi Gachagua na kumshika. Unajua you impeached him. Watu wakanyamaza. You did whatever you did to him, watu wakanyamaza. I dare you and we dare you. The government. Wacha kina Kipchumba Murkomen kusema sijui he is not immune, stop speaking, wacha kuongea and then mshike yeye. Shika Rigathi Gachagua mweke kwa police station. Yes. If you think this Kenya ati, you people cannot afford to lose that power. You cannot afford to lose your pesa mna loot. You can for another term. Hivyo ndio mnataka ati sasa you want to, we will not be intimidated. Hizo mikutano zake mulete askari mfanye nini, muue watu wote, we will go. We will go and we will champion for a better Kenya. Hatuogopi. Na kama mnataka kuamini, mjue Rigathi Gachagua ni nani. Mlimuimpeach tukanyamaza. Mkafanya nini tukanyamaza. You are saying we are tribal. The 90% of Kenyans, Masai, Kalenjins, Samburu and whatever, because wamefinyika na wanasema William Ruto must go, they are tribal. Kama hizo community zote ni tribal, then we accept to be tribal. Shikeni yeye. We dare the government. Shika Rigathi Gachagua, weka kwa police station. Yes. Round hii hakuna kuogopa, kama ni mbaya ni mbaya. We will not stand this punitive regime oppressing Kenyans. We will not stand. Kenyans, young people wanaumia. Nyinyi mnatuambia nini sasa? Arrest him. We want you to arrest him. Arrest him. And we dare you go arrest him. Yes. Lakini hii maneno sijui propaganda nini, we know all government machineries. Mumeshindwa kutame Rigathi Gachagua. You thought he'll just fade away, aende tu. Lakini saizi ona 95%, 90 of Kenyans are behind him. Msimshike, shikeni yeye tuone. Bure kabisa.
Mimi nataka niambie William Ruto, Kipchumba Murkomen na Farouk Kibet, we dare you. Mshike Rigathi Gachagua mumweka police station.
We dare you, haki ya Mungu. Tujue mbichi na mbivu. William Ruto, 2007 you killed women and children ndani ya kanisa. Hiyo si uongo, it is true. You killed, you are a killer. Umeua Gen Z hapa juzi. Umeabduct watu hapa juzi, sasa unakimbizana na Gachagua umweke ndani. Shika eh. Wewe William Ruto, wewe hujui Wakikuyu ni nani wewe? Wewe unatuonanga tu. Eh. Wewe unasikianga tu jina Wakikuyu. You have no idea. Wewe huna idea sisi Wakikuyu ni akina nani. Na sasa hiyo vita unataka kurudisha tena vita between Kikuyu and Kalenjins. Hivyo ndivyo unataka kufanya. Eh. Shika Rigathi Gachagua. Ujue pia ako na supporters. Eh, mshike mumweke ndani. Tujue bichi na mbivu. Tujue kabisa kwanza wewe Kipchumba Murkomen, nyinyi ni wanaume kamili kabisa. Eh. Hiyo moto mnaitafuta mtaipata. Hiyo kitu mnataka kutafuta kwa sisi wa Kikuyu mtaipata tu. Eh, mshikani mumweke ndani. Eh. Na hatuogopi. And tunangoja news, breaking news. Tunangoja breaking news tusikie Rigathi Gachagua is arrested. Eh.
Mr. President, change your advisors. They don't love you. They don't like you. Rigathi Gachagua will do you dirty. That guy is not ordinary politicians we're used to messing around with. Rigathi Gachagua, wewe ni Mkalenjin, umetairiwa tunajua. Lakini Rigathi Gachagua atakuja kukutairi mara ya pili. I'm telling you. Fearless, shrewd, focused, and rich. That guy will circumcise you for the second time. Don't mess with him. You think now he's out of government. He's powerless. Don't underrate that guy. Nilikwambia atakuja kukuvua suruali na atakutairi mara ya pili. Leave that guy alone. Achana na afanye mambo yake, kwa sababu he was part of the government you are still in. Mlielectiwa mkiwa pamoja. Kama mliiba, mlishinda na haki, njia mlitumia anajua. Na anakujua zaidi ya vile bibi yako Rachel anakujua. That guy will undress you one day, atakuvua nguo na suruali na achukue makasi ya kutairi mara ya pili politically. Atakuaibisha. Rigathi Gachagua si Raila na Uhuru Kenyatta. That guy will embarrass you.
Aliadvise Ruto atoe Gachagua, ndio sasa bado wanasikiliza wakimwambia akamate Gachagua na all the opposition leaders. Kitambo tulikuwa tunafikiria Ruto mwerevu kisiasa, lakini we have come to doubt Ruto ukweli si mwerevu kisiasa. Yaani wewe unajua kutoa Gachagua what you created. Unajua pia when you are trying kukamata Gachagua na viongozi wengine what you are creating yourself. Ukitaka kujua sisi Mount Kenya vizuri, uliza Mbeberu. We are very patient. Uliza Moi. Rebellion yetu huwezani nayo Ruto. Tumekupatia one term full. Tunasema one term, one term, one term. Sasa tena unajaribu juu chini uende half term. Unalilia half term Ruto. Na utaipata.
5 Subarus.